Wapendwa, kwa majina naitwa Elisha Gazeti. Sikuja hapa kwa sababu ya watu fulani fulani. Nimekuja hapa kwa mpango ambaye Mungu amenituma, na katika mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, Mungu huwasiliana na mwanadamu kupitia moyo, na lile jambo ambalo unaona linajirudia siku hadi siku, ndilo neno la Mungu linakushawishi useme jambo fulani, na kulingana na picha unazoziona ambazo zipo machoni pako, kwa wengine huite kama maono. Hiyo ndiyo connection kati ya mwanadamu na Mungu. Kuna jambo ambalo linanitatiza sana. Siku hizi Tanzania imekuwa Tanzania ya manabii. Sawa, hatukatai. Makanisa ya sasa yamejaa na unabii. Tunapoteza ile imani ya kweli kwa kuhisi kwamba katika muujiza ndipo Mungu alipo, si katika mafundisho. Tunawadanganya watu wengi, na watu wengi sasa wamefungwa akili zao kwa sababu ya shida zao. Watu wanaangalia shida walizokuwa nazo na kwa kuhisi kwamba utatuzi wake uko ndani ya miujiza. Sikiliza wapendwa, imani zipo, imani za kweli. Muujiza, hata Yesu Kristo alikuwa anafanya muujiza kwa wakati wake, na si kila mara alikuwa anafanya muujiza. Muujiza ulikuwa unatokea pale ambapo jambo fulani lipo katika maono kuona, basi naye alikuwa anatenda sawasawa na lile jambo au tatizo linalomsibu mtu kwa wakati huo. Sasa hivi miujiza tumechukulia kama nyimbo, miujiza tumechukulia kama sehemu ya kuwarubuni watu, kwa sababu tumesoma nyakati na kujua kwamba hizi ni nyakati za shida. Wengi wao wamejifunza katika kumsoma mtu na kujua tatizo ambalo lina trend kwa wakati huo. Huu wakati si wakati wa kawaida. Jambo msilolijua, shetani sasa yupo kazini na ana watendakazi wake wengi, na ndio maana watu wengi tunashindwa kuamini ile imani ya kweli kwa kuhisi katika muujiza ndiyo imani ya kweli hupatikana. Kijana, dada yangu na mama yangu, wazee wangu na watoto, hiki ni kizazi ambacho kimekuja katika wakati mgumu sana, kwa sababu kizazi hiki kimekuja katika utawala kwa utawala wa aliyehukumiwa, naye anataka aondoke na watu kwa sababu anajua au anajua makao yake wapi alipo. Tuwe makini sana, tujifunze jambo fulani kulingana na kitu tulichoanzisha katika nchi hii. Imekuwa nchi ya uhuru, Uhuru tuliopewa iwe na viongozi wa serikali na viongozi wa kidini, imefika kipindi tunazalisha kizazi ambacho si cha kawaida katika ulimwengu huu. Watu wanajali sana pesa kuliko kuwafundisha watu. Yamkini nikupe mfano mmoja. Kipindi iko wewe unasoma shule, ulianzia chekechea, wengine wakaanzia darasa la kwanza, lakini ulikuwa unajifunza vitu fulani